Hello, mambo vipi mtazamaji wa Furaha TV? Ukisikia hii sauti basi ujue kabisa mzee wa hizi kazi. Nimekuja kukusogezea movie kali hapa kwenye Boom News. Na leo ikiwa ni Alhamisi, yaani Throwback Thursday, na picha nilokuja nalo kukusebenza siku ya leo ni moja kati ya movie kali iliyowahi kutikisa duniani kote. Hapa nazungumzia Titanic. Mkono uliopita humu ndani kukamilisha hii movie ni wa mtu mzima James Cameron. Huyu ni moja kati ya directors wakubwa duniani na kichupa chochote atakachohusika huyu jamaa basi ujue lazima movie hiyo itachukua tuzo. Picha hili linaanza mwaka 1996 ambapo tunamuona mwanamke mmoja mzee anaitwa Rose Dawson aliyeona taarifa kwenye chombo cha habari juu ya mchoro wa picha uliopatikana na watafiti waliokuwa wanafanya uchunguzi kwenye meli ya Titanic iliyozama mwaka 1912 April 15. Rose alipogundua kwamba ule mchoro ni yeye, akaamua afanye mawasiliano na kuwaeleza watafiti hao kwamba ule mchoro ni yeye, na hivyo wakamuomba aende kwenye kambi yao cause wachunguzi walitamani kujua story kiundani zaidi. Basi Rose alipofika eneo la tukio, ikabidi awakalishe vijana chini na awape story jinsi ilivyokuwa, na hapo ndipo anaturudisha miaka 84 nyuma. Hapa sasa tunamuona binti mrembo sana mwenye umri wa miaka 17 akiwa anashuka kwenye gari moja ya kifahari kwa wakati huo. Binti huyu sasa ndiye Rose. Sasa hii siku bwana, meli ya Titanic ilikuwa ikianza safari zake kwa mara ya kwanza ikitokea Uingereza kuelekea New York City, Marekani. Tukirudi upande wa pili, hapa tunakutana na Jack na rafiki yake Fabrizio. Hawa ni watoto wa mtaani wanaoendesha maisha yao kwa kucheza kamari. Lakini pia Jack yeye ni mchoraji mzuri wa picha, na kati ya picha zinazomuingizia mtonyo ni pamoja na kuchora picha za wadada wakiwa utupu. Wakati mambo mengine yakiendelea, kijana Jack na mwenzake Fabrizio wao walikuwa busy wakicheza kamari, na kama utani wakajishindia ticket za kusafiri na meli ya Titanic. Nikukumbushe tu kwamba hawa machalii walikuwa hawana mpango wa kusafiri, lakini si unajua ni machiziboti fulani hivi ambao always wanajiandaa kivita kwamba muda wowote kinawaka. Na safari ya meli hii kubwa ya Titanic ilianza kutokea Uingereza kuelekea New York City, Marekani, huku Rose na familia yake wakiwa first class, ila Jackie na mshikaji wake wakiwa daraja la tatu. Sasa bwana, siku moja usiku Jackie akiwa amepumzika upande wa nyuma wa meli alisikia kishindo cha mtu anakimbia, ikabidi aende akaangalie. Ndipo alipomkuta Rose akiwa anataka kujirusha kwenye maji, yani kujitoa uhai kwa sababu eti ya kukosa uhuru na furaha kwenye maisha yake. Jackie anaamua kumsaidia na kumrudisha tena kwenye meli, na hapo ndo unakuwa mwanzo wa ukaribu wao. Taratibu Rose alianza kumsogeza Jackie kwenye familia yake, kitendo ambacho mama yake na Rose hakupendezwa nacho kwa sababu Rose tayari alikuwa ni mchumba wa mtu. Ila Carl yeye alikuwa hana wasiwasi, akiamini kwamba Jack hawezi kutembea na Rose kwa sababu ya standards zao, ila kumbe alikuwa wrong bwana, kwani Rose tayari alisha fall in love na maisha ya muhuni. Kufikia stage ya Rose kumwambia Jack kwamba watakapofika New York wataenda kuishi wote hata kama mtaani, kuliko kubaki na familia isiyompa uhuru wake binafsi. Siku moja bwana Rose alimuomba Jackie amchore picha akiwa utupu, na kwa sababu Jackie ndo vitu vyake, basi hakuona iana akamchora. Na baada ya tukio hilo, Rose akaamua atoroke na mchizi, wakakae wote daraja la tatu mpaka watakapofika New York. Bodyguard wa Carl naye alishtukia mchongo na akaanza kuwafukuza, huku Jackie na Rose wakikimbia na kwenda kujificha kwenye eneo la kuhifadhia mizigo, na ndo hapo kwa mara ya kwanza wakajigijigi. Na wakati wanatoka kwa mahaba mazito, si ndo walinzi bwana wakaanza kualia dele na kusahau majukumu yao ya kuangalia usalama wa safari. Wanapokuja kushtukia mwamba huu hapa. Usiku huo wa tarehe 14 April mwaka 1912, meli ya Titanic iligonga mwamba wa barafu katika bahari ya Atlantic. Meli hiyo ilikuwa ikijulikana kama Unsinkable, yaani isiyozama.
Lakini ilizama kwenye safari yake ya kwanza na kusababisha vifo zaidi ya watu 1500, na wengi wamekuwa wakiamini kuwa filamu ya Titanic ina ukweli kwa 100% na kuwa matukio yaliyokuwa ndani ya filamu hiyo ndiyo yaliyotokea wakati wa kuzama kwa meli ya Titanic. Lakini ukweli ni kwamba filamu hii imetumia tukio halisi la kihistoria la ajali ya Titanic. Hadithi kuu ya mapenzi kati ya Jack na Rose ni ya kubuni kabisa. Mwandaaji wa filamu hii amechanganya matukio ya kweli na ya kubuni kwa njia ya kisanii ili kuleta picha ya kusisimua na ya kuibua hisia. Katika kukamilisha filamu hii, James Cameron alijenga meli halisi ya RMS ya Queen Mary iliyokaribiana kwa 90% na meli ya Titanic halisi ambayo ilikuwa ikielekea majini, na wakati mwingine walitumia meli za kivita kushuti baadhi ya scenes. Kwa mandhari za nje, filamu ilirekodiwa katika bwawa la maji lenye uzito wa lita milioni 64 likiwa na mfumo wa kudhibiti mawimbi na mwanga ili kuonyesha mazingira halisi ya bahari. Hata hivyo, kuna matumizi ya teknolojia ya computer generated imagery kutengeneza visual effects za mvua, mawimbi makubwa ya bahari na umakini wa kielelezo cha ajali. Mfano, abiria waliokuwa wakitembea juu ya meli wakati inazama, wengi wao walikuwa ni watu wa kidigitali, yaani watu wa kutengenezwa. Filamu ya Titanic ilikamilika kwa mafanikio makubwa. Iliingia katika historia ya kuvunja rekodi za mapato na ilipata dola bilioni 2.2 duniani kote, na ilikuwa filamu ya kwanza kuvunja kizuizi cha dola bilioni 1 kwa mapato. Pia iliweza kushinda tuzo nyingi za Academy, ikiwemo tuzo 11 za Oscar, ikiwa ni pamoja na tuzo za Best Picture, Best Director kwa James Cameron na Best Original Song kwa My Heart Will Go On ya Celine Dion. Kwa ufupi, utengenezaji wa filamu ya Titanic ilikuwa ni safari ngumu lakini yenye mafanikio makubwa.